Yaani wakati mwanadamu atajua Mungu 100%, Mungu anakoma kuitwa Mungu. Na kuna watu katika hivi vikundi wanasema, ukiwauliza unajua Mungu 100%, anasema ndio. Ndugu zangu, kama Mungu wako unajua 100%, toka hapo, hama. Hiyo ni miungu, hiyo si Mungu. Toka na kushauri, toka. Biblia imekataa, Pendo na imekataa. Kwa wapagani wanaamini kwamba wana miungu mingi. Kuna Mungu anasimamia mvua peke yake, kuna Mungu anasimamia mazao peke yake, kuna Mungu anasimamia maji peke yake, kuna Mungu anasimamia uzazi ili upate mtoto. Kuna miungu mingi sana.
Ndio kiumbe cha kwanza. Yesu ni kiumbe.
Kuna Mungu. Kwa hivyo kulingana na wao, Yesu ana mwanzo wa kuishi.
Kwa
Kwanza katika Biblia ya hao watu wameita penye Yesu anaitwa Mungu, wameweka Mungu ya small m, Mungu ya miungu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, ningependa kuwakaribisheni katika somo la leo na katika channel yetu ya Be Ready Always TV. Jina langu ni Meshack Orono. Ndugu zangu, somo la leo ni somo nyeti sana na inaweza kuwa ni suluhisho ya maswali mengi ambayo umekuwa ukiyauliza, ukijiuliza katika maisha yako. Mada ya leo inahusu historia ya fundisho la Utatu, Utatu Mtakatifu katika Biblia ama Trinity katika lugha ya Kiingereza, Utatu Mtakatifu, Trinity, ama kwa ufupi, mada ya leo inaenda kueleza kuhusiana na imani, kuhusiana na Mungu katika dini ya Kikristo, jinsi Wakristo wamekuwa wakieleza Mungu ni nani, Mungu ako vipi, na jinsi wamekuwa wakijaribu kusuluhisha changamoto ambao walikumbana nayo kuhusiana na uelewa wa Mungu. Kabla tujaanza, niruhusu tuombe. Wapendwa, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye, tunakukaribisha katika hili somo. Baada ya hili somo, Mungu na kusii, Mungu saidia huyu mtazamaji apate kubadilisha mawazo yake kabisa, maana umesema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa leo tufunulie Mungu wetu, na Mungu ilete fundisho letu leo, lete suluhisho ya maswali fulani ambayo yamekuwa yakitusumbua na yatupeleke katika lengo kuu ambao nataka tulifanya katika siku hii ya mwisho. Maana tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye haki yetu, amina. Wapendwa, Mungu amekuwa akieleweka aje hasa katika dini ya Ukristo, dini ya Biblia? Ndugu zangu, ningeanza kwa kusema hivi: dini za kipagani, mojawapo ya sifa ama vitambulisho ya kujua kwamba dini hii ya kipagani, dini ya kipagani ina sifa kwamba wanaamini kwamba kuna miungu zaidi ya moja, kuna Mungu zaidi ya moja. They are characterized by a belief that there are more than one God, there are gods. Kwa wapagani wanaamini kwamba wana miungu mingi. Kuna Mungu anasimamia mvua peke yake, kuna Mungu anasimamia mazao peke yake, kuna Mungu anasimamia maji peke yake, kuna Mungu anasimamia uzazi ili upate mtoto. Kuna miungu mingi sana. Kuna Mungu anasaidia hili na lile na hii na radi, Mungu anasimamia radhi. Ndugu zangu, hiyo ni katika ulimwengu wa kipagani na miungu mingine mingi sana. Wanaamini kuna miungu mingi. Hiyo ni katika dini za kipagani. Wewe chunguza tu dini za kipagani, mojawapo ya sifa ya dini ya kipagani ni kuamini kwamba kuna Mungu zaidi ya moja, kuna miungu kwa ufupi. Pointi hiyo natumai umeichukua nyumbani, umeielewa.
Shika hii jambo la pili sasa. Waisraeli kama watu wa Mungu katika Biblia, katika Agano la Kale, baada ya kutolewa utumwani, baada ya kurudi kutoka utumwani katika nchi ya Babeli, Waisraeli walitoka huko wakiwa na imani yenye nguvu sana, staunch belief kwamba kuna monotheism, kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa monotheism, yaani imani kwamba kuna Mungu mmoja. Walitoka kama wanaamini kabisa kwa nguvu yao yote, na hakuna mtu angewatoa hapo tena, kwamba kuna imani ya Mungu mmoja peke yake. Mungu ni mmoja. They taught staunch monotheism, very strict one, baada ya kutoka utumwani Babeli. Sasa Ukristo ulipozaliwa, Ukristo ulipoanza kutambulika katika Agano Jipya, hasa baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, kufa msalabani, kafufuka, akapaa kwenda mbinguni, Wakristo waliobaki wanaitwa Wakristo wa awali ama kanisa la awali, lilipitia wakati mgumu sana na wakapitia changamoto kubwa sana, changamoto ngumu sana kueleza jinsi Yesu ni Mungu na jinsi Baba pia ni Mungu, na bado wahifadhi imani ya kwamba Mungu ni mmoja. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo Ukristo ulipitia sana katika imani. Chukua kwa mfano, wewe ni Mwisraeli, ulikuja baadaye ukamwamini Yesu ukawa Mkristo. Ulipoingia katika Ukristo ukakuta wakiamini Yesu pia ni Mungu, Baba ni Mungu na Yesu ni Mungu. So na wewe unafaa ufunze watu kwamba Mungu ni mmoja. Je, utafunza vipi? Je, haitakuwa kama kibarua kigumu kwako? Najua utasema ndio. Najua kuna baadhi hiyo labda utasema ni rahisi. Sikia ndugu yangu, lakini katika Wakristo wa awali walipitia changamoto kubwa sana, walipitia kibarua kikubwa sana ya kueleza jinsi Yesu ni Mungu na jinsi Baba ni Mungu, na bado wahifadhi imani kwamba kuna imani kwamba Mungu ni mmoja tu. Na ikakuwa na mchanganyiko sasa mkubwa sana, ikaendelea kuwa na mchanganyiko mkubwa. Ukristo ukaendelea kuchanganyikiwa na kuchanganywa mawazo kabisa. Walipoanza kujifunza, Wakristo wengine walipoanza kufunza kwamba hata Roho Mtakatifu naye ni Mungu. Yaani shida juu ya shida inaendelea kuongezeka, ufunuo juu ya ufunuo unaongezeka, na shida juu ya shida inaendelea kuongezeka katika imani ya Ukristo. Sikiza kwa makini, sikiza hili. Kwa hivyo, swali la kawaida, the obvious question, swali la kawaida ambayo lingekuja hata kwa akili yako na kwa akili yangu lingekuwa hili: kama Baba ni Mungu na Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu, sawa sawa? Kama hawa watatu wote ni Mungu, je, hatuna miungu watatu ama polytheism in the highest sense? Maana wapagani walikuwa wanaamini kwamba kuna miungu mingi, na hiyo imani kwamba kuna miungu mingi inaitwa polytheism. Kwa hivyo Wakristo pia walikuwa wanasumbuka kwamba tukiamini kwamba hao watatu wote, hizi nafsi tatu zote ni Mungu, je, hatutakuwa tunaamini kama wapagani polytheism, kukuwa na imani ya polytheism kwamba miungu ni mingi? Ha? Wakristo wakasumbuka, na hivyo hili jambo bado linasumbua Wakristo hata sasa hivi. Kwa hivyo somo hili linafaa, it is very relevant even to Christians today.
Linahusiana na Wakristo wa sasa hivi, hata wewe unayenisikiza ndugu zangu. Ndio maana nimeona tuangalie historia hii, labda itatufungua macho na mawazo mahali kidogo, tuone tutasaidianaje katika hili kitu wakati tunangoja dunia iishe, ujio wa Yesu mara ya pili ambao umekaribia sana na dalili nyingi zinaonyesha. Ndugu zangu, hizi ndizo changamoto ambazo kanisa la awali, the early church, had to struggle with. Ilikuwa ni changamoto ambayo kanisa la awali lilipitia, lilikumbana nalo. Changamoto ambalo kanisa lilikumbana nalo lilikuwa hilo. Labda unauliza, mtumishi wa Mungu, ni nini kilitokea baadaye? Sikiza kwa makini. Kilichotokea baadaye, ndugu zangu, kilichotokea baadaye, kilichozaliwa baadaye ni vikundi tofauti vikatokea, vikundi vingi vikatokea kwanza kueleza jinsi kuna nafsi tatu na jinsi tutaendelea kuhifadhi imani kwamba Mungu ni mmoja. Narudia tena, hii ilichangia vikundi tofauti kuzuka katika dini ya Ukristo, na vikundi hivi vyote vinajaribu kueleza jinsi tutahifadhi imani kwamba Mungu ni mmoja, ingawaje tunajua pia kuna Yesu na kuna Baba pia hapo ndani. Na wengine pia waliokuwa wanafunza Roho Mtakatifu wanataka kueleza pia Roho Mtakatifu pia ako ndani. Je, watahifadhi aje kwamba kuna Mungu mmoja? Kikundi cha kwanza, andika chini hii, andika chini vikundi ambavyo vilizuka na viko hadi sasa hivi tunavyoongea. Kikundi cha kwanza, hii kikundi wachache wako katika hii kikundi. Kikundi hiki cha kwanza kuzuka kinaitwa Ebionites, kikundi cha Ebionites. Ebionites, Waebiuni, Ebionites. Hii historia ndugu zangu iko katika mtandao, hata Google. Hata siku hizi kuna kitu imerahisisha kujua historia haraka, ChatGPT, angalia hapo ndani, AI. Fungua vitabu vya historia kama uko naye kwa library, katika maktaba, enda ndani, soma vitabu vya historia ambayo inahusiana kuhusiana na uungu, jinsi uungu, imani kuhusiana na Mungu imekuwa katika dini ya Kristo, the development of the knowledge of God in Christianity. Utaipata kabisa ndugu zangu. So kikundi hiki cha kwanza Ebionites kiliamini vipi? Kikundi hiki kiliamini kwamba Yesu Kristo alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida, kama wewe na kama mimi. Alipozaliwa kama wewe na kama mimi, mwanadamu wa kawaida, Yesu akajaliwa kufanya matendo makuu kuliko mwanadamu wa kawaida. He was extraordinary human being. Hivyo basi ikafika wakati wa ubatizo wake, alipobatizwa katika ule mto Yorodani, alipozamishwa ndani ya maji, alipobatizwa katika mto Yorodani, ikabidi Baba akamwadopt, akamchukua aingie katika uungu, pia yeye aitwe Mungu, aingie pia katika kitengo cha Mungu, katika department ya Mungu. Yaani Baba ni Mungu, yeye pia Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kukakuwa na Mungu wawili, Mungu mdogo na Mungu mkubwa. Lakini Mungu mwingine Yesu alikuwa mwanadamu, kwa sababu matendo yake makubwa na kufanya miujiza mikubwa mikubwa, akapelekwa pia akaitwa Mungu. Kwa hivyo kwa hii kikundi wanaamini hivyo kwamba kuna Mungu mdogo na kuna Mungu mkubwa. Kwa hivyo hii ilileta suluhisho ama ilileta shida zaidi? Ndugu zangu, imani hii, kikundi hiki kilileta suluhisho cha changamoto ambayo Wakristo walipitia ama kilileta shida zaidi? Jibu ni kwamba fundisho hili lilileta shida zaidi.
Unaweza niuliza haje lilileta shida zaidi badala ya kusuluhisha, kwa sababu kwamba inamfanya Yesu kwamba yeye ni Mungu mdogo, semi god, si Mungu katika asili, lakini ni Mungu ambaye katika asili ni mwanadamu na katika cheo amepandishwa cheo ni Mungu. Kwa hivyo yeye ni semi god, si Mungu kamili. Inamfanya Mungu Yesu asiwe Mungu kamili. Na utapata fundisho kama hilo wapi katika Biblia? Hakuna. Na kama ipo, inaweza pia kutuelimisha. Lakini wapendwa, hii kikundi kilileta shida sana katika Ukristo badala ya kusuluhisha wakati huo. Ndipo kikundi kingine cha tatu kikasema sisi ndio tunaweza leta suluhisho ya haya maneno sasa. So kikundi kikakaa, na kikundi hiki andika chini, kinaitwa kikundi cha Sabellianism. Sabellianism. Sabellian limeanzishwa na mtu ambaye anaitwa Sabellian, ndio jina ikakuwa Sabellianism. Sabellian, hii fundisho la Sabellianism ndio inaitwa siku hizi modernism. Modernism. Na wengine pia wanaita hiyo fundisho kwamba ni utatu. Na ukiangalia sana sana katika pioneers wa dhehebu la SDA, wengi walikuwa wanapinga hili sana. Walikuwa wakisema tu tunapinga utatu, mara mingi walikuwa wanapinga hili. Walikuwa wanachukulia hili ni utatu, Trinity. Walikuwa wanaelewa hili fundisho kama utatu ama Trinity. Na walikuwa wanapinga baadhi yao kama A.T. Jones na wengine, na Wakristo wengine pia wa dini tofauti pia. Kwa hivyo lakini kiasili, kimsingi kabisa ni fundisho ambalo limeletwa na mtu ambaye anaitwa Sabellian, na inaitwa Sabellianism. Ilipoanza inaitwa Sabellianism. Hawa Sabellianism walikuwa wakiamini kitu gani? Sikiza, walikuwa wakiamini hivi kwamba kuna nafsi moja, nafsi moja tu ama mtu mmoja tu ambaye ni Mungu. There is only one person who is God. God is one person. Na huu nafsi moja ambaye ni Mungu, katika Agano la Kale alijidhihirisha ama alijiita jina lake kama Baba. Lakini ilipofika katika Agano Jipya, New Testament times, katika Agano Jipya wakati wa Yesu Kristo akajiita yeye ni mwana ama yeye ni Yesu Kristo, kwamba ni yeye tu Baba aliyevaa mwili wa mwanadamu akazaliwa na Mariamu mama wa Yesu. Na yeye tu ndio huyo alikuwa huyo Yesu tu. Lakini sasa alipokaa akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, akaliacha kanisa lake, wale ambao wanamwamini hapa duniani ambao wanaitwa Wakristo, na akarudi duniani. Aliporudi akabadilisha jina sasa tena akajiita Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akaja akajifunua sasa kama Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hili fundisho ya Sabellianism linafundisha kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni nafsi moja tu ambaye anajibadilisha. Katika Agano la Kale Baba, Agano Jipya Mwana. Katika kanisa la awali anaitwa Roho Mtakatifu, hata sasa hivi anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini swali ni je, hiki kikundi, hii vuguvugu lilileta suluhisho katika changamoto ambazo zilikumba kanisa la awali? Jibu ni, najua unatamani sana kujua jibu. Jibu ni hapana. Narudia tena, vuguvugu hii halikuleta suluhisho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Lilileta shida zingine, zilileta shida zingine nyingi ukilinganisha na suluhisho ambayo walikuwa wanaleta. It created more problems than it solves. Unaweza niuliza mbona? Wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, nimewahi taja haya maneno.
Na kama hujawahi nifuatilia vizuri, enda katika video zangu ambayo nimezitoa toa huko nyuma katika hii channel yetu tu ya Be Ready Always TV Meshack Orono. Angalia tu video zangu, kuna video ambayo nime explain vizuri ingawaje kwa uchache, lakini acha nikuguzie tu kidogo, nikwambie changamoto ambayo iko katika imani hii. Changamoto mojawapo ni hii. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake wa 26 na sehemu nyingine ya Biblia imetaja nafsi zaidi ya moja, watu zaidi ya moja, ama nafsi zaidi ya moja. Kwa mfano sasa hivi Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Swali, kina nani walikuwa wakiongea hapo? Nafsi moja tu ama zaidi ya moja? Na kama ni mmoja tu, mbona anasema tumfanye? Tumfanye ni neno la uwingi, mbona anasema tumfanye? Swali la pili, na kama ni uwingi, alikuwa akimwambia nani? Mungu alikuwa akimwambia nani? Si unaona tena anasema kwa mfano wetu. Huyu ni nani huyu ambaye ana mfano kama wa Mungu? Yeye na Mungu wana mfano moja, wanataka kuumba mwanadamu sawasawa na mfano wao. Na ujue malaika hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu, ni mwanadamu tu. So mwanadamu hakuumbwa, Mungu hakuwa anaongea na malaika. Lazima kuna nafsi zaidi ya moja hapo. Alafu pia katika Agano Jipya pia sehemu nyingi sana tumeona kabisa Biblia ikitaja nafsi zaidi ya moja. Wakati wa Yesu kubatizwa, Yesu alipokuwa majini, nafsi moja, Baba ako mbinguni, sauti inasikika kutoka mbinguni ikisema huyu ni Yesu, ni mwanangu. Alafu Roho Mtakatifu pia anakuja kwa mfano wa ua, anamtua Yesu kwenye wapi? Kwenye shingo ama wapi, ama kwenye mabawa hapa inaitwaje? Kwa mkono wake. Kwa hivyo fundisho hili la Sabellianism likazua pia mjadala mwingi na changamoto zingine, shida zingine, badala ya kuleta suluhisho. Maana kuna aya zingine ambazo zingechanganya kidogo, haingeendana na hili somo na ama ya hii kikundi. Lakini wapendwa, kikundi kingine kikatokezea, katokezea tu kikundi kingine kikatokezea, na kikundi hiki kinaitwa Arianism. Andika chini kikundi cha tatu, Arianism. Na je, unaweza uliza hawa Arianism ni kina nani? Sikiza, Arianism, hii kikundi cha Arianism liliundwa, kikundi hiki kiliundwa na mtu anayeitwa Arian. Arian ni mtu ambaye alikuja na hiki kikundi na alikuwa akifunza kitu gani? Alikuwa akifunza kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni nafsi moja, mtu mmoja tu ambaye ni Mungu, si zaidi ya moja, si zaidi ya nafsi moja. Na huyu Mungu kabla kiumbe chochote hakijaumbwa. Je, kiumbe kipi cha kwanza wewe unajua kiliumbwa? Ni malaika ama ni nini kiliumbwa kwa hii dunia pia zingine? Je, ni kitu gani, kiumbe gani cha Mungu cha kwanza unakijua? So hawa watu wa Arians wanasema kabla hicho kiumbe cha kwanza hakijaumbwa, Yesu ndiye alikuwa kiumbe cha kwanza kuumbwa. Yesu aliumbwa, alafu kisha yeye akaanza kuumbwa viumbe vingine. Kwa hivyo Yesu ndio kiumbe cha kwanza. Yesu ni kiumbe. Kwa hivyo kulingana na wao, Yesu ana mwanzo wa kuishi, maana ameumbwa na yeye ni Mungu mdogo. Kwanza katika Biblia ya hao watu wameita penye Yesu anaitwa Mungu, wameweka Mungu ya small m, Mungu ya miungu, Mungu God kwa Kiingereza small g God, yani miungu kama ya wapagani. Kwa hivyo kulingana na wao Yesu ni kiumbe cha Mungu cha kwanza kabisa, na baadhi ya madhehebu na dini ambazo zinafunza fundisho hili ni dhehebu ambayo inaitwa Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova, ndio wanapeperusha sana hii fundisho kwa wingi sana. Na Madhehebu zingine ambazo labda sijapata kujua, lakini pia kama unajua unaweza weka kwenye comment hapo ujue, niambie ni dhehebu gani pia inaamini hivyo ama dini gani tena. Lakini hivyo ndivyo wanavyoamini na wako hadi sasa hivi, wako wanaoamini hivyo hadi sasa hivi. Ndugu zangu, unaweza uliza swali, je, hili fundisho lilileta suluhisho? Jibu ni hapana, bali ilileta shida kubwa sana badala ya kuleta suluhisho. Shida zingine zikaongezeka badala ya suluhisho kuletwa. Je, shida kama gani? Shida ni hii, shida mojawapo ni hii kwamba bado utakuwa unaamini kuna Mungu wawili. Kama kuna mmoja ambaye ni Yesu na unamuita kiumbe na bado unaita Mungu mdogo mka Mungu, na kuna Mungu mkubwa, so unaita kiumbe Mungu. Alafu tena wakiwa wawili, si utakuwa na Mungu mkubwa na Mungu mdogo, ambayo bado ni Mungu wawili, ambayo bado itakuwa kama wapagani tu, polytheism, imani kwamba kuna Mungu zaidi ya moja. So haikuleta suluhisho. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ya hiyo fundisho ya Arianism. Na by the way, kwa wale ambao wanapenda unabii wa Biblia, kwa wale ambao wanapenda unabii wa Biblia, kama haujajua ama haujafahamu vizuri hii, nitafunza siku moja ama utafuatilia video zangu za unabii na utaelewa. Katika utawala wa Kirumi, Kirumi ambayo ilikuwa imeongezwa na Makaisari wale ambao waliua Yesu, huo utawala wa Kirumi, kuna wakati Roma, hiyo Rumi iligawanyika katika mataifa 10. Kwa hizo mataifa 10 kuna mataifa matatu sasa hivi haiko kwa map. Na hizi mataifa tatu ambazo ziko kwa map ni Heruli, Vandals na Ostrogoths. Na zingine ambazo ziko kwa map ni England, Switzerland, Germany, Italy, France na zingine nyingi. Lakini tatu hizi haziko kwa map hata sasa hivi: Vandals, Ostrogoths na Heruli. Ukiangalia kwa makini ni baadhi ya mataifa ya huko Roma iliyogawanyika ambayo sana ilikuwa na fundisho hili kama msingi wao kabisa, kwamba kuna Mungu na Yesu Kristo ni kiumbe cha huyo Mungu. Walikuwa sana wanafunza hilo fundisho, lakini uongozi wa Ukristo wakati huo ukashirikiana na serikali. Makosa ambayo Wakristo wakati huo walifanya ni hii: walishirikiana na serikali wakafanya vita dhidi ya hizi mataifa na wakaangamiza hayo mataifa, wakatoa katika map ya dunia, katika ramani ya dunia. Hiyo ni makosa ya vita, mauaji Wakristo walifanya ni hayo, lakini si wote walifanya hayo mauaji. Wale wabaya tu, waovu waliotumiwa na shetani tu ndio walifanya hayo, lakini vitu ya kiroho hawapambani kimwili. Lakini ujue kile ambacho nilikuwa nataka ni ujue kwamba hayo mataifa matatu yaling'olewa sababu moja ambayo ni kuu, ni kwa sababu ya kufunza kwamba Yesu ni kiumbe. Kwa sababu gani? Fundisho kama hilo haliko katika Biblia kabisa. Unaweza pata labda aya moja peke yake hivi ambayo nimeiona, lakini aya yenyewe katika lugha ya asili ya Kigiriki haiongei hivyo kabisa. Ni tafsiri tu hizi za sasa hizi, Kiswahili, Kiingereza ndio imeharibu kidogo, lakini tafsiri ya asili haisemi kabisa Yesu ni kiumbe. Hakuna aya kama hiyo. Kwa hivyo hili fundisho lilileta shida badala ya kuleta suluhisho. Ndugu zangu, niruhusu niende katika kikundi kingine cha nne. Kikundi hiki cha nne kinaitwa Semi-Arians. Semi-Arians, yaani ni kama tu kile kikundi cha tatu Arianism, lakini hawa ni semi, yaani nusu nusu Arians, yaani wanakaribia kufanana na hiyo kikundi cha tatu, lakini si sana, wako nusu kidogo. Mbona hiki ni kikundi ambacho pia kinaitwa Anti-Trinitarians wa sasa, wanajiita hivyo, yaani wapinga utatu. Anti, maana Trinity ni utatu, anti ama anti-Trinity, upingaji wa utatu ama hawaungi mkono utatu, fundisho la utatu. Sikiza. Na pia ukiwauliza wanapenda kujitambulisha kwamba fundisho lao linaitwa Godhead. Sisi ni watu wa Godhead, sisi ni watu wa Godhead mazee.
Sisi ni Godhead, sisi ni Godhead. So wanafundisha kijambo gani? Hao wanafundisha kwamba Yesu pia ako na mwanzo. Umeona? Iko sawa na ile Arianism. Wanasema Yesu ako na mwanzo. Kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba na kuna Yesu Kristo ambaye ni mtoto ama mwana wa huyo Mungu, na huyu mwana ambaye ni wa huyo Mungu ana mwanzo wa kuishi. Kuna wakati hakuwa na mwanzo na kuna wakati alikuwa na mwanzo wa kuishi, na mwanzo wake wa kuishi ulitokana na Baba, alitoka ndani ya Baba kitambo sana, kabla kiumbe cha kwanza akijaumbwa, kitambo zamani. Yesu, na wanaitwa wakati wa milele, Yesu akatoka ndani ya Baba. Kwa hivyo akaitwa, akakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo ni mwana wa Mungu, lakini ako na mwanzo. Unaona, wale wa Arianism, kikundi cha tatu, walikuwa wanaamini pia Yesu ni kiumbe. Kwa hivyo ni kama venye Adamu aliumbwa na Mungu, pia Yesu aliumbwa na Mungu. Kikundi cha tatu cha Arianism kinaamini hivyo pia. Lakini hii cha nne hii semi Arianism wanasema hapana, Yesu hakuumbwa venye Adamu aliumbwa, hapana, Yesu si kiumbe, lakini Yesu alizaliwa, alizaliwa na Mungu, alizaliwa. So kuzaliwa kumaanisha na mwanzo, na wanaamini kwamba kwa sababu ako na mwanzo alitoka na nyama ya Mungu, kwa hivyo Yesu ni sehemu ya Mungu, ama alitoka na mwili au asili, nature ya Mungu Baba. Na kwa hivyo kwa sababu ako na nature ya Mungu Baba anaitwa pia Mungu, si kwa sababu yeye ni Mungu kabisa kifulful kabisa, lakini ni Mungu, si Mungu mkamilifu kabisa, lakini ni Mungu kwa asili. Si, yani uungu wake si kama wa Baba, yani yeye uungu wake uungu wake ni wa Baba tu, ana mwanzo, nafsi yake na mwanzo wa kuishi kabisa, lakini nature ni ile tu ya Baba ya kuwa Mungu. Kwa hivyo wao wanaita Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia wanamuita tena Mungu kwa sababu ya mwili wake, nature yake. Ni kama wewe mwanadamu ukimzaa mtoto wako, sasa kuna ubinadamu kama wewe, kwa hivyo anaitwa wewe binadamu, wewe pia ni mwanadamu kama wewe. Kwa hivyo Yesu pia kuna uungu kama venye Mungu pia kuna uungu. Anaitwa hivyo hiyo, Yesu ni Mungu, lakini ukiangalia vizuri ni Mungu mdogo, kwa sababu kama Yesu ana mwanzo wa kuishi na amechukua kwa Baba, ametoka kwa Baba na nature, so ni Mungu pia mdogo kwa umri. Kwa hivyo kwao pia wanaamini hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, wanaamini kwamba Roho Mtakatifu si mtu tofauti. Roho Mtakatifu ni pumzi, pumzi tu ya Mungu. Wengine wanaamini ni pumzi ya Mungu, wengine wanasema hapana, si pumzi ya Mungu, wengine wanasema ni nguvu ya Mungu. Aha, katika hicho kikundi tu cha nne, wanasema hapana, hapana, ni ofisi. Kikundi ni ofisi. Ningemtaja mtu anayesema ofisi sana sana. Roho Mtakatifu ni ofisi, ni ofisi. Alafu wa malaika ni wabeba roho, beba roho. Hadi unashangaa Roho Mtakatifu ni ofisi, mara malaika wanabeba roho, ati watumishi wa Mungu pia wanabeba roho, mara ni ofisi. Okay, katika kikundi hiki pia wao wanafikiria kwamba wana umoja, lakini ukiangalia kiundani kuna mchanganyiko pia ndani. Kwanza inaitwa mchanganyiko international, mchanganyiko wa kimataifa iko pia hapo ndani. Maana pia kuna wale ambao wanaamini Yesu alizaliwa na wanasema tunajua jinsi alizaliwa. Wengine wanasema sisi hatujui jinsi alivyozaliwa na Mungu. Wengine wanasema tunajua kabisa jinsi alivyozaliwa. Ukimuuliza ni vipi, anasema alipasuliwa kwenye kifua cha baba. Baba alimpasua, atoa kwenye kifua cha baba. Wengine wanasema mimi sijui, lakini alitoka tu ndani ya baba. So wale ambao wanasema walipasuliwa na wale wanasema ndani ya baba, wote wanaamini kwamba kuna mwanzo. Lakini swali langu ni kwamba kama kuna mwanzo, alipotoka ndani ya baba alitoka kama kuna urefu kiasi gani, na alilelewa kama ni mtoto akakua pia, ama alifanyaje? Mbona maswali kama hayo sasa sijui, mimi sijui, watajibu tu. Kama pia ni wewe ni wa hiyo imani unaweza jibu kwenye comment pia hapo kama unajibu. Mimi sijui, mimi nauliza tu kwa ajili ya kujua. Kwa hivyo hiyo ni kikundi cha Semi-Arians, na wengi sasa wamejaa, na hiki ni kikundi cha watu ambao sasa hivi wanatawala.
Wanajidai kwamba wanajua maandiko sana na wamewadanganya hata sijui niseme kudanganya ama nini, wameshawishi, tena nitumie samahani kwa kudanganya, labda wanaweza kunichukua vibaya, lakini nishawishi. Wameshawishi watu hata wa madhehebu zito sana katika makanisa. Katika Ukristo kuna madhehebu ambayo imani yao mingi sana zimekita ndani ya Biblia, lakini hii kikundi kimeshawishi hadi washiriki wa hizo madhehebu wameitoatoa na wakaunda dhehebu lao kando. Wana dhehebu lao wameunda kabisa, na kuna viongozi wao. Leo sitaki kutaja majina yao, hata tu mnajua, wale ambao wanajua wanajua. Kuna msemo ambao unasema kama unajua unajua, unajua, na kama hujui haujui. Lakini wapo hapa Kenya, wapo Tanzania, wapo Kongo, sijui kama wapo, lakini najua huko Marekani pia wapo, wamekuwa kuwa, lakini ukiangalia wengi wao walikuwa katika dhehebu moja ambayo linaitwa la SDA, katoka toka na wakaanza tena kuvuta kushawishi washiriki wengine pia watoke wajiunge na wao, na kwao wanasema kwamba madhehebu ambayo yafunzi sawasawa na imani yao, hao ni shetani ako hapo, wao ni wanaitwa Babeli, yani mji wa shetani, confusion, wamechanganyikiwa. Na wamejaa katika mijadala katika mtandao. Hata mimi katika hii channel yangu ya YouTube nimewapost sana sana wakijadili, wanapenda mjadala. Hata mimi huyu nimejadili na wao. Nimejadili na wao katika Biblia, tuzungumze, tuangalie shida iko wapi. Tumeangalia angalia na wao. Tumeangalia mtumishi Ndasha ni mmoja wao, Francis Ndasha wa hapa Kenya. Kuna mwingine Franco Nyango wa hapa Kenya. Kwanza Franco Nyango anaamini Roho Mtakatifu ni ofisi, na pia anasema malaika ni wabeba Roho Mtakatifu. Na kuna wengine pia nimejadiliana nao, Isaac Deme na wengine tofauti, hao wanaitwa anti-Trinitarians, wanaamini hivyo. Mimi sijakuja kuwa challenge leo, but leo nimekuja tu kutoa historia ya jinsi hizi mafundisho yalikuja katika dini ya Ukristo na uanzilishi wao na jinsi vinavyoitwa. Lakini swali ni kwamba fundisho hili lilipokuja, je, pia lilileta suluhisho katika mambo haya ya Ukristo? Hili jambo ambalo lilisumbua Wakristo? Jibu ni hapana. Hapana. Mbona niseme hapana? Sikiza hoja ambayo ninajenga. Hii fundisho haijaleta suluhisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaleta shida nyingi badala ya kusuluhisha. Kwa sababu hii, kama unaamini kuna Mungu mkubwa na kuna yule ambaye amezaliwa na yeye mdogo kwa miaka pia ni Mungu, basi pia wewe unaamini kwamba kuna miungu miwili, jambo ambao watu wa kikundi hiki huwa wanakataa, wanasema hatuamini kuna Mungu wawili, tunaamini kuna Mungu mmoja. Lakini ukiwauliza, na Yesu pia ni Mungu? Ndiyo, ni Mungu katika asili, nature. Sasa hata kama ni Mungu katika asili, si bado ni Mungu? Na kama kuna Mungu aliyemzaa yeye, si wanakuwa Mungu mkubwa basi na Mungu mdogo katika umri. Na hiyo pia ni miungu, na hiyo pia bado ni polytheism, bado pia ni imani kama ya wapagani, kuamini kwamba kuna miungu zaidi ya moja. Bado haikuleta suluhisho katika Ukristo, na hata saa hizi bado haijaleta suluhisho. Ndio maana mijadala zimejaa mingi sana. Kuna mada kama ya msalaba, hakuna mjadala mingi katika Ukristo. Mada Yesu alifufuka, alikufa akafufuka, haina mjadala. Lakini mbona katika hii mada kuna mjadala mingi? Maana haijaleta suluhisho. Hii mada bado, hii kikundi bado haijaleta suluhisho. Bado. Bado kabisa. Bado, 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 bado. Na mimi sijakuja kuhukumu, bali nakuja tu kupea historia ya changamoto ya kuelewa Mungu katika Ukristo. Wapendwa, bila kupoteza muda, kuna kikundi kingine cha tano kinaitwa, hichi kikundi kinaitwa kikundi cha utatu. Hawa sasa ni wana utatu, wana utatu, the Trinitarians, Trinitarians, wana utatu. Na pia wao wanajiita pia, fundisho lao pia ni Godhead. Ni sawa na wale wa grupu ya nne pia wanajiita Godhead, fundisho lao ni Godhead, yani uungu. Pia hao pia wanajiita yao pia ni uungu ama utatu.
Lakini mara mingi wale wa grupu ya nne wao wanashambulia grupu ya tano wakisema kwamba uungu sio utatu. Na ni kweli kwa definition uungu si utatu, lakini kwa maelezo utagundua kwamba inaongea the same thing to uungu. Uungu huu unaelewa kwa njia gani? Hawa wanaelewa, wa kikundi cha tano inaelewa uungu kwa njia ya utatu. Ni ile tu kikundi cha nne haielewi uungu kwa njia ya utatu, sawa sawa, lakini watu wanaamini uungu, lakini kwa njia tofauti. Natumai hapo nimeweka clear. Kwa hivyo hao watano wanasema hao wanaamini pia uungu ama utatu. Na hii kikundi kinafunza nini? Kinafunza hivi: Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Narudia tena, kinaamini Baba ni Mungu na ni mtu tofauti, separate, na nasimama huko kando. Mwana ni Mungu pia ni mtu tofauti, nasimama huko kando. Na Roho Mtakatifu ni Mungu pia nasimama huko tofauti kando. Lakini wanasema hao watu watatu ama hizo nafsi tatu ambazo ni Mungu, kila mtu ni Mungu, wanasema ukiwauliza ni Mungu watatu? Hapana, si Mungu watatu. Mbona si Mungu watatu na mmesema huyu ni Mungu, huyu Mungu ni Mungu, huyu Mungu? Anakuambia hapana, ni ile tu wana sababu nyingi, wana sababu nyingi depending na mtu ambao unamuuliza. Lakini wengi wanasema hivi kuna vile uungu wao ni moja, yaani uungu ambao huyu ako nao si tofauti na ya huyu na si tofauti na huyu. Kwa hivyo, kwa sababu uungu wao ni mmoja na nguvu zao ni moja na pia purpose, lengo lao pia ni moja, utendakazi wao pia ni moja. Kwa hivyo huo umoja wa utendakazi unaitwa na umoja wa asili, wote ni wana asili moja, wanaitwa sasa Mungu mmoja. Au Mungu mmoja ni kama, au ukiuliza Mungu ni mngapi? Mmoja katika asili, wote wana share asili moja, nature moja. Alafu pia wengine katika hii kundi wanasema kwamba kila mtu ni Mungu lakini ni mmoja katika umoja. Kweli ni watu watatu ambao ni Mungu katika nafsi, lakini wakiwa pamoja, wakifanya kazi pamoja, si mmoja katika hesabu. Usihesabu ati moja ongeza moja ongeza moja upata tatu. Hapana, hao wanasema fanya hiyo hesabu hivi, moja ongeza moja ongeza moja utapata moja. Kwa hivyo si moja kwa hesabu. Ukifanya hesabu utaanguka mtihani. Kwao ni moja katika uelewa wa umoja, yaani utendaji kazi kwa umoja, wanaelewana, wana umoja. Huo umoja ndo wanaita moja. Kwa hivyo ni Mungu mmoja katika umoja, bali si katika hesabu. Si kama unanielewa? Kikundi hiki cha tano kinasema hivyo. Na ndugu zangu wengine nao nitakuja baadaye nikwambie gani iko angalau. Nitakwambia baadaye gani ina angalau ina nafuu kidogo. Wengine pia wanajiita kikundi cha tano. Aha. Cha tano pia kinaitwa utatu, bado ni utatu tu bado, ama Trinity, lakini hao jinsi wanavyofunza ni tofauti kidogo. Wanasema hivi, hawa watu watatu, Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini wako wote katika mtu mmoja hivi. Jinsi zinavyosimama hivi, upande huu kuna kichwa kimoja, upande katikati ni kimoja, kingine ni moja. Kwa hivyo kichwa moja hapa ni ya Baba, ingine ni ya Mwana, ingine ni ya Roho Mtakatifu, lakini wakitembea hivi ni mtu mmoja anatembea. Na wale wanafunza sana sana hii ni dhehebu la Katoliki ndio linafunza hii sana sana, dhehebu la Katoliki na makanisa mengine. Hiyo tu ni moja wao, sisema Katoliki peke yake, na mengine sana nafunzwa hivyo. Kuna vitabu vyao niko nazo, huwa nazisoma, na vitabu vya madhehebu tofauti huwa navisoma pia, nijue wanaamini kitu gani. Kwa hivyo nao pia wanajiita utatu, na pioneers wa dhehebu la SDA mara nyingi walikuwa wanapinga utatu wa aina mbili, ile ya kusema kwamba Mungu mmoja anajigeuka na kuwa Baba na kuwa Mwana na kuwa Roho Mtakatifu na ni mtu mmoja. Pioneers walikuwa wanapinga hiyo sana, na walikuwa wanapinga pia hii utatu wa mwisho huu wa sita, hii ya kusema kwamba Mungu mmoja ni mtu mmoja na anatembea hivi na ako na vichwa vitatu.
Kama mtu kama James White alikuwa akipinga hiyo kabisa, lakini A.T. Jones alikuwa anapinga ile ya Sabellianism ile. So wapendwa, lakini hii ya tano hii hakuna pioneers ama au waasisi wa dhehebu la SDA ambao walikuwa wanapinga sana hii ya tano ya kusema moja katika umoja, walikuwa bado katika mjadala sana. So wapendwa, ningependa kusema hivi, katika vikundi hivi vyote, je, ni kikundi gani ina nafuu kidogo? Acha nijaribu kusema tu kwa ufupi, kikundi ambacho kina nafuu kinajaribu kuleta sorry, sijajiuliza swali. Je, kikundi hiki cha utatu kilileta suluhisho ama hakikuleta suluhisho? Swali nataka tujiulize ni hili. Kikundi hiki sasa cha utatu, hii ya tano hii na ya sita, kilileta suluhisho ama hakikuleta? Sikiza. Mimi nataka niseme hivi, bado haijaleta suluhisho. Bado. Nina huzuni kusema bado haijaleta suluhisho, maana kama ingeleta suluhisho watu wote sasa wangekuwa na umoja, wanaamini hivyo, lakini kwa sababu bado kuna wanapinga hiyo, bado wengine wanasema hivi, wengine bado haijaleta suluhisho. So lakini gani ndio inajaribu kidogo, gani ndio iko angalau? Na nitasema mbona hakuna yenye inaleta suluhisho kwa hii zote. Nitakuja nikupee majibu, lakini nita niwaambie gani ndio inajaribu kuwa na afadhali kidogo, gani ndio kipelekwa hospitalini ipimwe, daktari anaweza sema kwamba iko na afueni kidogo. Gani iko na afueni kidogo? Sikiza. Sikiza. Sikiza, maybe labda kabla sijasema hii fundisho la utatu ya mwisho ambayo nimesema hii ina changamoto kama gani, shida gani ndio ilileta? Shida ni hii. Shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kama kila mtu ni Mungu. Ni andiko gani kabisa ambalo linasema moja kwa moja kwamba Mungu mmoja ni umoja wa hiyo tatu? Watu wengi hawaelewi kama kuna andiko kama hilo, na wengine wanatumia ubinadamu hadi wanashindwa kufanya, wanapiga mahesabu. Ubinadamu umezoea hesabu, kwa hivyo kila saa wanaona tu hesabu, bora tu waone tatu, wanajua tu ni Mungu wa tatu. Hivyo wanafikiria bado ni polytheism, lakini tutaangalia tu Biblia inasema nini, gani kwa afueni ndugu zangu. Hizo ni baadhi, lakini nashuku mimi nadhani bado kutaendelea kutoka kukuja na vikundi mingi, maana nimeona hata juzi tena katika mjadala TikTok mwingine pia anasema kwamba Yesu ni neno la Mungu, ati Baba Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, alafu akitamka hivi maneno ambayo anatamka, hayo maneno ambayo anatamka ni neno, na hiyo neno inaitwa Yesu. Katika uumbaji hiyo maneno ni Yesu, lakini katika Agano Jipya hayo maneno yakabadilika yakavaa mwili. Yaani vikundi bado vitaendelea kutokelezea tu. Na Yesu pia bado hapo ni Mungu. Sijui kuhusiana na Roho Mtakatifu wanaamini aje, bado anaendelea kufanya, lakini bado najua hivi, nashawishika hivi, bado kutaendelea kutokea na vikundi mbalimbali ambavyo vitaendelea kuleta suluhisho. Maana lengo kuu ni kuleta tu kitu kimoja tu. Je, kama kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, Mungu mmoja ni nani? Shida ni hiyo. Shida si kuna wale wabaya, kuna wale wazuri. Shida ni kuleta, tunajaribu kuleta suluhisho, Mungu mmoja ni nani? Maana kama Agano Jipya haingekuja na Yesu na Roho Mtakatifu, bado watu wangeamini tu imani moja tu ya wana wa Israeli. Yaani kwa sababu ishakuja, bado tutakuwa na mashaka, bado tutakuwa na changamoto ya kutatua haya maneno. So kikundi gani kinajaribu kidogo, alafu nimalize na hili fundisho. Kikundi ambacho kinajaribu kidogo ambayo iko na afueni ni kikundi cha tano, ambayo pia inaamini kwamba kila mtu ni Mungu, lakini ina Mungu mmoja. Kuna Mungu mmoja. Mbona niseme hivyo? Nasema hivi kwa sababu kuna hii concept ambayo Musa alitumia. Musa ambaye aliandika kitabu cha Taurati ama vitabu Mwanzo, Kutoka, Torati na Walawi. Katika kitabu cha Musa cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2:24, maandiko yanasema hivi: Maandiko yanasema hivi 2:24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Yaani eti mume na mke wataambatana na watakuwa mwili mmoja. Yaani huyu anakula, mume anakula chakula anashiba, huyu mke anaweza kuwa anahisi njaa, huyu anatembea huku akienda safari yake, na huyu anaweza kuwa anaenda safari yake tofauti, lakini bado Biblia inasema ni mwili mmoja, bado ni mmoja. Wawili ni wawili tofauti, lakini ni mmoja. Umeona hiyo sayansi ya Biblia sasa, hiyo hesabu ya Biblia, unaona venye ni tofauti ya shule sasa hivi. So ni wawili lakini ni moja moja. So hiyo neno moja si moja katika hesabu, not one in number, bali ni one in unity, ni moja katika umoja. Ni kama mimi na wewe tumeshirikiana, tumesema hivi, tutakapoenda sehemu fulani, tafadhali, tutakapoenda katika ile kikundi ama tutakapoenda katika sehemu fulani, tuwe na umoja, tuongee kama mtu mmoja. Kuna aya nyingine kwa Biblia ambayo inasema, Paulo anajaribu kuambia watu mnene mamoja, munene kama. Na kuna aya nyingine katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12 inasema kwamba waimbaji waliimba kama mtu mmoja. So hiyo mmoja, umoja katika mmoja katika umoja, Musa ametumia hapo, na katika neno la Kiebrania ambayo imetumika hapo ni ichad, ama wengine wanasema ihad, ihad ama ichad. Katika lugha ya Kiebrania, ni kuchanue kidogo lugha ya asili ya kuandikwa Biblia, ikitumia neno ihad inaongea moja wakati kuna nafsi zaidi ya moja, moja katika umoja. Sawa sawa, corporate one, oneness, oneness but in unity. Lakini ikitumia neno yahid, hata wewe enda fanya utafiti, hata Google tu hapo andika yahid. Yahid ni mmoja katika hesabu, yani huyu ni mtu mmoja, mtu mmoja yahid. Lakini ikibadilisha neno itumie ihad, jua ni mmoja katika umoja, zaidi ya mtu mmoja. Na bahati mzuri nilijaribu kusoma kitabu cha Torati 6:4, Kumbukumbu la Torati 6:4, nikagundua hiyo neno ya umoja katika uwingi ndio imetumika hapo. Na hii aya kila mtu ambaye kila mmoja wa hiki vikundi ambaye nimesoma hapa huwa anasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4. Kila mtu huwa anasoma hii. Kila kikundi huwa kinasoma hii. Kila kikundi ambacho kinasema Mungu ni mmoja, kila kikundi ambacho kinajaribu kueleza Mungu ni mmoja kinasoma hii kitabu. 6:4 inasema Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 6 verse 4, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mmoja. Mungu ni mmoja, Bwana Yesu ndiye Bwana wetu ndiye mmoja. Swali, hii mmoja ambayo imetumika hapa ni sawa na ile ya mume na mke kuwa mtu mmoja na ni watu zaidi ya moja? Sikia, jibu ni ndiyo. Neno ichad ama ihad imetumika hapo. Google ama tumia Bible Concordance utapata lugha ya asili inasema ihad kabisa, Mungu mmoja, Mungu mmoja ni huyo. Kwa hivyo hii kikundi cha tano kinajaribu kabisa, nimeona at least inajaribu, maana zingine hii zote imeweka nafsi mbili ni Mungu, nafsi mbili ni Mungu, lakini venye imejaribu kuunganisha bado hai make sense sana. Inajaribu na, sijasema kuna kikundi ambayo ni mbaya sana, lakini inajaribu. Lakini kuna vikundi zingine ambazo kabisa kwa Biblia hai support, Biblia haisupport hata neno moja katika vitu zao na nimeshatajataja zote. Kwa hivyo, lakini hii kikundi ina nafuu. Mbona nimesema hakuna kikundi ambacho ina usahihi 100%, lakini kuna ile ambayo iko na unafuu. Sikiza kitabu cha Warumi, Warumi 11, Warumi 11:33. Fungua Warumi 11:33, inasema hivi 11:33, 33 inasema hivi: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Yaani utajiri, jinsi ilivyokuu utajiri na hekima Na maarifa ya Mungu. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia yake hazitafutiki. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Sikia, hii andiko nimetoa kwa sababu hii. Hili andiko linasema kwamba Mungu ni mkuu sana, hakuna awezaye kumjua 100%. Ndio maana nimesema hivi vikundi vyote, ingawaje tunajaribu kuleta suluhisho, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, Mungu ni muumbaji wetu na sisi ni viumbe, hatuwezi jua muumbaji 100%. Wakati ambapo tutafikia wakati tunajua muumbaji wetu 100%, ujue kwamba huyo si Mungu, huyo ni kiumbe. Na kama ni kiumbe, si Mungu wa kweli, si muumbaji. Kitabu kingine Ayubu, nifuatilie kwa makini. Ayubu 11:7. Ayubu 11:7, nimefika hapo. Ayubu 11:7 na 8. Biblia inasema, je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi? Ni juu mno kama mbingu, waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimuni, waweza kujua nini wewe? Imekataa kabisa. Biblia imesema kabisa Mungu hachunguziki, hukumu zake hazichunguziki. Hawezi mjua Mungu 100%. Na maneno ambayo ninasema si maneno tu ya Biblia pekee yake, hata katika kitabu cha Roho ya Unabii kwa Waadventista wa Sabato kuna kitabu kinaitwa Roho ya Unabii. So kuna kitabu kimoja kinaitwa Steps to Christ, njia salama, Steps to Christ. Kusoma chapter ambayo inaitwa chapter 12 ambayo inasema what to do with doubt. Utafanyaje wakati una mashaka? Kitabu kizuri sana kinasema hivi, Mungu ni infinite. Mungu akili yake haina kikomo. Ni Mungu mkuu, infinite God. Alafu nasema sisi wanadamu ni finite, akili yetu ni ndogo ukilinganisha na ya Mungu. Alafu inasema a finite person cannot know an infinite person completely. Yaani mtu wa akili ndogo hawezi jua mtu wa akili kubwa 100%. Na Mungu ni nafsi ya akili kubwa. Kwa hivyo anasema tena when a finite being knows the infinite 100%, then the infinite stops to be God. Yaani wakati mwanadamu atajua Mungu 100%, Mungu anakoma kuitwa Mungu. Na kuna watu katika hivi vikundi wanasema, ukiwauliza unajua Mungu 100%, anasema ndio. Ndugu zangu, kama Mungu wako unajua 100%, toka hapo, hama. Huyo ni miungu, huyo si Mungu. Toka na kushauri, toka. Biblia imekataa, Roho ya Nabii imekataa. Ndugu zangu, ningependa kusema hivi, kama ni hivyo tunafaa kufanya kitu gani? Natoa suluhisho. Kama ni hivyo basi tunafaa kufanya kitu gani? Mahubiri yetu yanafaa kuwa nini sasa siku hizi? Sikia, kwa sababu tumeshindwa kutoa fundisho ambalo linaleta umoja wa hii kitu. Suluhisho ni hii. Jambo la kwanza, tujaribu kuangalia katika vikundi vyetu ambao tuko ndani. Hizi movements, hizi harakati ambazo tumeziingiza ndani katika hizi vikundi ambavyo tumetaja hizi na ambazo zinakuja, tujaribu kuangalia, tulinganishe na Biblia. Je, kuna chochote katika imani yangu hiki, katika kikundi changu hiki, kuna chochote ambacho ya kutiliwa mashaka ukilinganisha na Biblia? Kama iko, ondoa hiyo kando na peana suluhisho. Jambo lingine ni hili, suluhisho lingine ni hili. Kama kuna mahali kuna mashaka, kama kuna mahali kuna aya ambayo iko wazi kabisa, vikundi vyote viamini hiyo, kama iko very open. Kwa mfano, kila kikundi linafurahi, kila kikundi kinaamini Baba ni Mungu, hakuna mwenye anapinga hapo. Shida ni kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Kama kuna mahali tunashikana, tunaamini pamoja, tuamini hapo, tushika hapo vizuri, tutangazie watu. Umeona? Kama kuna mahali haiko wazi zaidi, tusikimbilie sana. Kama Mungu hajafunua, Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni ya Mungu na mambo yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu na ni kwa manufaa yetu. Kumaanisha yale ambayo hatujafunuliwa zaidi tusing'ang'ania sana huko, labda si haiko kwa manufaa yetu, mengine tutajulia mbinguni. Kwanza Roho ya Nabii inasema kwamba tukienda mbinguni tutajikuta kwamba kuna mafundisho ambayo tumeshikilia kwa miaka mingi tukifikiria ni ya ukweli, lakini kumejaa na errors mingi sana ndani. Twende mbinguni, ng'ang'ana, twende mbinguni, achana na dhambi, okoka, kubali Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Ni yeye tu, amini kafara yake tu peke yake kinakufanya ustahili mbele za Mungu, si matendo yako mema au matendo mabaya. Amini tu Yesu, na Yesu pia atakutumia Roho Mtakatifu na atabadilisha tabia yako na atakusaidia utunze sheria yake. Sasa so unaye kuokoa kwanza ni Yesu. Waamini yeye, okoka kwanza, mkubali Yesu kwanza, na makosa yako yote yatasamehewa, hata kama umetenda dhambi kwa miaka mingapi. Mkubali tu Yesu, anakufanya ukuwe perfect. Unaenda mbinguni papo kwa kumwamini Yesu 100% kwa kutubu dhambi zako zote na kupokea Roho Mtakatifu. Yesu akija tu wakati huo unaenda mbinguni. Jitahidi kukua sawa na Mungu na kumaintain hayo mahusiano na Mungu kwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jitahidi hiyo kwanza kwa nguvu yako yote, na jitahidi kushawishi wengine pia sana wakuwe hivyo, wamkubali Yesu na uruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani ya maisha yao. Rekebisha tabia, ng'oe dhambi, weke matendo mema, fanye hivi, si kwa sababu matendo mema yatawaokoa, lakini kwa sababu matendo mema ni matokeo ya kumkubali Yesu kama Bwana na mkombozi wako. Alafu kingine ni hili, nataka nimalizie kwa kusema hivi, na kile ambacho nimesema by the way ni inaitwa justification by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. Tuhubirie watu kuhesabiwa haki kwa imani. Na nataka nimalizie kwa hii statements. Kitabu ambacho kwa Adventista wa Sabato, samahani sana kwa madhehebu mengine, sisemi kwamba mko sawa, mko sawa, lakini kwa madhehebu ambayo mimi ninashiriki la Waadventista wa Sabato, kuna kitabu ningependa kushauri wanaonisikiza katika hiyo dhehebu. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Evangelism, page 196. Page 196, paragraph 1, paragraph 2 na paragraph 3. Endelea kusoma tu na kuendelea. Evangelism, na pia imenukuliwa katika kitabu ambacho kinaitwa Gospel Workers, watendakazi wa Injili, Gospel Workers, page 148. Angalia paragraph 3 hapo, 148 paragraph 1, 2, 3 hapo na kuendelea hadi paragraph 6. Inasema hivi, kitabu cha Mathayo 24 kiliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo tunafaa kufunza watu sana. Alafu linasema hivi, acha walimu na wachungaji waache kando mambo yenye athari ndogo, waache kando ya mijadala yao mambo yenye athari ndogo. Yaani anawazingatia mambo ambayo yataamua hatima ya nafsi, hatima ya mtu. Yaani tuweke kando ya mijadala yetu mambo yenye athari ndogo ndogo, mambo ambayo hata ukiamini aje, kama mahusiano yako hayako sawa na Mungu hauendi mbinguni. Tuache hizo kando na tuzingatie mambo ambayo yanaamua hatima ya mwanadamu. Umeona? Maana hizi mafundisho yote unaweza kuwa unajua vizuri kabisa kwa kichwa, hadi unajua aya zote katika Biblia ya kuelewa kile ambacho unaamini kabisa, lakini bado unaweza kosa mbinguni. Unaweza, doctrines cannot save you, but doctrines are as a result of accepting Jesus as the Lord and Savior. Sikia, doctrine will not save you. Kuna wengi wanaamini lakini kwao bado wana ngono, wana usharati umejaa, wezi, bado ni wale wale watu wanajiona wanajua maandiko, lakini bado wanatia wengine mimba bila kuwa katika ndoa, wanafanya dhambi kadha wa kadha. Nyumbani ni wakali kama pilipili kichaa. Hata katika mijadala yao unaona tu jinsi ni wakali, unajua hata hawajaokoka bado hawa. Kwa hivyo ndugu, tuache kando mambo yenye athari ndogo ndogo na tupeleke watu katika mambo ambayo yataamua hatima ya nafsi.
Nikuongezee kitabu kingine, Early Writings. Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 63, page 63. Mimi na paraphrase tu, nimesoma tu nikaelewa sana na kuparagrafisia, lakini na kuwekea kwenye screen hapa upate kuona. Inasema hivi, Early Writings page 63 paragraph 1, 2 and 3. Kuna paragraph hapa inasema hivi: nimeona athari, have seen the danger, nimeona athari, have seen the danger of God's messengers going away from the important points of the present truth. Nimeona hatari ya wajumbe kwenda kando, kwenda nje ya mambo muhimu katika ukweli wa sasa. Ha. Anasema kwamba kuna watu wameamua kwenda mbali na ukweli wa sasa. Alafu anasema kwamba wanakimbilia mambo ambaye haijahesabuliwa. They run to things that are not calculated to unite the flock. Wanakimbilia kwa mambo ambayo haijapigiwa hesabu kuunganisha kundi ama kuunganisha kondoo za Mungu. Wanakimbia sana kwa mambo ambayo yanatenganisha kondoo badala ya kuunganisha. Alafu akasema kwamba ukisoma paragrafu ambayo inafuata inasema kwamba kuna yale ambayo tunafaa kutilia mkazo sana tena. Katika kitabu ambayo nilisoma ya kwanza ya Evangelism ilitaja Mathayo 24. Lakini katika kitabu cha Early Writings ameongeza mada zingine ambayo tunafaa kukita mizizi. Anasema ukweli wa sasa. Anasema there are many precious truth in the word of God. Kuna maandiko mazuri sana katika, kuna ukweli nzuri sana na tamu katika maandiko. But the present truth is what the flock need. Lakini ukweli wa sasa ndio kondoo wanahitaji. Alafu ile paragraph ambayo nilikuwa nasema ya chini nasema huko 2300 days, mada kuhusiana na miaka 2300 ambayo inahusu hukumu ya Mungu jinsi inavyoendelea na jinsi itakavyokuja, hukumu ya upelelezi. Alafu nasema tena the commandments of God, sheria za Mungu. Alafu imeunganisha and the faith of Jesus, na imani ya Yesu. This I've seen, hizi nimeziona mara kwa mara, kama ni penye tunafaa kukita mzizi. We are supposed to dwell upon them always. Principal truths to dwell upon. So tuingie hapo. Na ndugu zangu, utatu, kuamini utatu ama hizi zingine haifanyi kanisa kuwa Babeli. Kwa sababu gani? Kila ambacho Ellen G. White ama Roho ya Nabii imesema kwamba inafanya kanisa kuwa Babeli si kuamini utatu. Imetaja kabisa katika kitabu ambacho kinaitwa kitabu ambacho kinaitwa Gospel Workers tu. Hiyo nitaweka tu picha hapa, lakini ruhusu ni paraphrase. Inasema hivi kwamba kila ambacho kinafanya kanisa iwe Babeli, imeweka kuamini kwamba wafu wakifa, ukiamini kwamba mtu akifa bado ako hai, bado mapepo yake anaweza kuja kukusumbua, bado hajakufa ya ukweli, kwamba roho bado inaweza kuwa hai baada ya kufa. Hiyo fundisho iko sawasawa na Biblia na utakuwa Babeli. Na pia usipoamini mafundisho mengine kama I think ametaja ukifunza watu kwamba amri za Mungu ni mbaya, si mzuri kufata, pia Babeli. Pia dhehebu ambayo itafunza tena watu kuhusiana na vitu kadhaa, sabato bandia na sabato si mzuri kufuata sabato, na maana ni mojawapo wa sheria za Mungu bado tu na baadhi ya vitu vingine ambavyo ametaja hapo. Hapo nime paraphrase tu, lakini acha nipige picha uangalie mwenyewe kwa screen hapo. Kwa hivyo tusiingiliane kwa hizi vitu. Mimi naweza sema tu tukite mzizi, tuhubiri ukweli wa sasa. Na tuhubirie watu justification by faith. Tuhubirie watu kupokea Roho Mtakatifu ambaye atakuja kutubadilisha, baba atatusaidia kushika amri za Mungu na maagizo ya Mungu mengine. Na ndugu zangu, tutajikuta tunapata uzima wa milele. Lakini tuking'ang'ana hizi fundisho, mara mimi ndio mzuri, mimi nakushinda, hapana ndugu zangu. Na pia tujifunze kukaa vizuri na tujadiliane vizuri kwa amani na upendo. Kama kuna mahali tunafaa kufunzana, tunakaa tu kwa umoja na tuseme hii aya ninaelewa hivi, wewe unaelewaje? Katika lugha ya asili inasemaje? Na katika umoja wa maandiko Biblia inaekaje pamoja? Ndugu zangu, hapa tutapata suluhisho na tutang'ang'ana sana na tutajaribu Fika penye tutafika, lakini tu wewe kubali kwanza Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Mada imekuwa historia ya kumjua Mungu katika dini ya Ukristo. Natumai umeelewa kitu ndugu yangu. Hii chaneli yetu ni ya kujifunza. Kama hauja subscribe, subscribe. Kama hauja like, like. Kama unaona hii video inaweza kufaidi mtu fulani, share na yeye pia, na Mungu atakubariki sana. Sina mengine. Kama una swali na unafuatilia YouTube ama popote, ulize tu swali hapo, na kama unatamani pia kunipata katika WhatsApp ama kunipigia simu, mimi niko hapa Kenya, piga katika hii nambari. Kama uko Kenya 0798 04 82 97. Narudia 0798 04 82 97. Kama uko katika nchi ambayo si za Kenya, ongeza plus, yani alama ya jumulisha plus 254, ongeza jumuisha na uweke 254 254, kisha andika 254 alama ya jumuisha 254, alafu ongeza saba, weka saba, weka 98, weka 04, weka 82, weka 97. Alama ya kuongeza 254 798 04 8297. Tumai umepokea. Mungu akubariki. Mimi ni mtumishi wa Mungu Meshack Orono. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ile fundisho. Acha Mungu tupate majibu kwamba yametufungua macho na yamesuluhisha changamoto ambayo tumepitia na maswali mengi. Yule ambaye alikuwa na wasiwasi, Mungu labda amepata kusuluhisha wasiwasi wake. Baba, tunajua hatujakuelewa 100%, lakini tunaomba endelea kujifunua kwetu polepole hadi tufike kiwango ambacho nataka tukuelewe Mungu wetu. Pia tusaidie Mungu tujue wokovu kwanza, wokovu wa kweli, na tusaidie tupokee Roho Mtakatifu apate kutubadilisha na apate kutustahilisha mbele yako Yesu Kristo. Yeyote ambaye atasikia hili fundisho, msaidie, umpe tumaini la wokovu, mpe tumaini kwamba akikubali tu wewe atapata uzima wa milele. Asante kwa sababu umetusikia na umetujibu. Katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini, amen, amen. Be ready always TV.